Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Sport Info, zile taarifa zote za kimichezo tunakuletea hapa. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Gusa hiyo button nyekundu ya subscribe, all notification au taarifa zote zitakufikia kila ambapo tunakuletea habari zetu za michezo na burudani. Lakini pia tuna peji zetu za mitandao ya kijamii, tembelea kule kwenye Instagram, Facebook na TikTok, tu search kwa jina la JR Mtita TV ili uweze kujipatia habari zote za michezo na burudani. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakufahamisha mazuri ambayo ameniagiza nikufikishie ndani ya mwaka huu 2024. Breaking news kutoka Singida Fountain Gate FC, klabu ya soka kutoka hapa nyumbani, walimalizeti wa Singida kule bwana, limewakuta jambo, ambapo leo wakiwa wanashuka dimbani pale New Amaan Complex Zanzibar kuvaana na Simba Sports Club, wana lunyasi wekundu wa Msimbazi ambao wanalitaka kombe la Mapinduzi, tukiona full mziki ukiwa umefika pale, kasoro wachezaji ambao wameenda kutumikia timu zao za taifa. Sasa Simba wanataka ubingwa, lakini Singida pia wakiwa wanataka ubingwa, lakini kwa upande wa Singida yakiwakuta mazito au likiwakuta kubwa, pigo jingine ambalo limewakuta Singida baada ya kocha kuachana naye wakati na visiwani Zanzibar hawakuwa na mwalimu. Sasa pia leo limewakuta jingine kubwa, taarifa ambayo imepostiwa kupitia Tan Football. Hii ni peji ya shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF. Wao wameposti taarifa kwamba ikisema klabu ya ligi kuu ya NBC Singida Fountain Gate FC imefungiwa kusajili mpaka itakapomlipa aliyekuwa mchezaji wake anaitwa Shafik Batambuze. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira miguu FIFA baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Mchezaji huyo raia wa Uganda alifungua kesi FIFA akidai malipo ya ada ya usajili na malimbikizo ya mishahara. Klabu hiyo ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekeleza hukumu hiyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Imetolewa na ofisa habari na mawasiliano TFF Januari 10, 2024 siku ya leo, anaitwa Clifford Mario Ndimbo. Hiyo ndio taarifa ambayo wameiposti Tan Football. Hawa ni TFF, hiyo ni peji yao ya Instagram, ikiifungia Singida Fountain Gate FC maarufu kwa jina la zamani Singida Big Stars, ambayo leo inashuka dimbani. Hebu niambie maoni yako, unadhani Singida wapi wanakwama? Tumeona mara kadhaa akiingia katika tuhuma na kesi kama hizi, lakini pia tukiona kwenye msimu huu walimu kidogo wamekuwa hawatulii kwenye klabu hiyo. Nipe maoni yako, nini ambacho unakiona pale Singida? Lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu, yani pale kila ambapo tunakuletea unakuwa number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja, search JR Mtita TV utatupata. Udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. 2024 ni mwaka ambao ofa zinamiminika. Fika katika saluni yetu yoyote kwa hapa Dar es Salaam, iwe Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, iwe Mtoni kwa Azizi Ali pale Sudani pale Temeke kona kwenda Tandika, au Kibada Kigamboni, Mikwambe Kigamboni na hata Big Shangwe pale Sheri Kigamboni, unaweza kujipatia huduma bora kabisa. Tembelea peji yetu ya Instagram ili uweze kujionea wateja wetu wakipendeza, muonekano mzuri na mandhari ya saluni yetu, vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma. Mbali na hapo, tuna saluni za kike ambapo pale Mtoni kwa Azizi Ali na Mikwambe Kigamboni. Ofa babu kubwa ambayo inatolewa leo hii, ukifika pale kufanya huduma, kwanza tuna set na kuosha nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Kwa muonekano wa Saluni kama ya kwetu hakuna sehemu ambapo unaweza kupata bei hiyo. Lakini pia shilingi 5,000 ni simple makeup na kubodre ni shilingi 2,000 za Kitanzania. Tembelea kwa jina la @officialjrmtita_unisex kupitia peji yetu ya Instagram ili uweze kujionea mazuri hayo yote. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze, na kikubwa fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.